Mashabiki wa Manchester United wameungana kwa pamoja na wameshinikiza kwa kushika mabango kuitaka familia ya Glazer Family kuweza kuachia madaraka ya kuweza kuimiliki klabu hiyo. Wamewataka huku wakishikilia mabango wakiandamana kutaka kwamba klabu hiyo basi iweze kuachiliwa huru kuweza kuuzwa. Tukumbuke kwamba siku ya leo basi Manchester United waliweza kuweka wazi kwamba wataenda kutangaza jezi zao ambazo zitaenda kutumika msimu wa 2023 2024. Sasa katika siku ya leo basi nje ya uwanja wa Old Trafford mashabiki wameweza kujitokeza huku wakiwa wameshika mabango ambao yameweza kuandika jumbe mbalimbali, jumbe ambazo zinaweza kusomeka kama zinavyoweza kuonekana hapo, Glazer out, wengine wakitaka pia klabu hiyo iweze kuuzwa kwa asilimia zote kamili ambazo zipo ambazo mezani. Na tukumbuke kwamba basi klabu ya Manchester United iliweza kuwekwa sokoni toka Novemba mwaka jana wakisema kwamba wanataka kuiuza, lakini mambo yamezidi kuwa mengi mpaka baadaye wamekuja kutokea dau la watu wawili waliokuwa wakiweza kukompiti kuweza kupata klabu hiyo, akiwepo mmoja ya mmiliki au tajiri mmoja kutokea nchini Qatar huko, basi alikuwa akiitaka klabu hiyo kuweza kuichukua kwa asilimia zote na akiweka ahadi kwamba ata repair viwanja na atafanya usajili ulio bora. Mpaka sasa klabu ya Manchester United hawajaweka wazi mchezaji gani ambao wameweza kumsajili au na wachezaji gani wameweza kumalizana nao mpaka sasa. Na kwa madai mbalimbali wanasema kwamba pia kocha mkuu wa Manchester United Erik ten Hag hana furaha ya kwamba mpaka sasa anashindwa kusajili kutokana na mambo ambayo yanaendelea uuzaji wa klabu hiyo. Sasa mashabiki wameamua kuingilia kati na kufanya vurumai ya kuanza kuandamana. Tunajua Manchester United ni mafansi wake basi hawanaga kupoa, wakianzisha jambo lao basi ni vurugu na vurugu inaweza ikawa kubwa mpaka baadaye pale polisi wanapokuja kuwatuliza. Sasa hii ni Kasi Media, Kasi Update, tunakwenda kupa update zote ambazo zinaendelea kujiri kwa katika kiwanja kizima cha burudani la soka. Bado tunajua soka ndio burudani ambayo ipo kwa sasa ambayo inamfurahisha kila mmoja. Sasa kwa mashabiki wote duniani kote, basi hii ni kwao kwamba wajue wenzao wameshaanza kuandamana huko, wanataka mabadiliko ndani ya timu yao, wanataka basi msimu ujao katika Champions League huko ambapo wapo basi wakaendelee wakafanye wonders. Tunajua Champions League ni vilabu ambao unakutana na watu ambao wamesajili kweli kweli na wana watu kweli kweli. Sasa hii ni Kasi Media, Kasi Update, kazi kwao. Mashabiki wa Manchester United, hiyo ni kazi kwenu, tuwaachie nyie. Usisahau kusubscribe, like, na comment yako, basi nasi tutapita nayo kibabe kabisa.